Lakini mimi kitu najua, hiyo tarehe Owuor amesema dunia itaisha, yeye ndiye atakufa. Sasa msiogope.
Naambia Owuor, wewe umedanganya mara mingi na wafuasi wako, wewe ngoja siku yenye dunia itakuishia, wewe ukufe tukuzike. Wacha kudanganya watu. Siku ya dunia kuisha, hata Biblia yenyewe inasema hakuna mwenye anajua. Utasikia dunia imeisha.
Hiyo tumezoea. Owuor ni mara ngapi amesema? So hiyo ni mambo yenye anapita tu, yeye sio Mungu. Achana na mambo ya huyo, huyo achana na yeye. Hakuna chenye anaongea. Yeye ni Mungu. Hata 2002 tuliambiwa dunia itaisha. Ilimaliza ikaisha, watu wengine tukapiga chakula tunataka dunia iishe. Sasa bado tuko. So Owuor, hiyo ni spirit yake yenye nimemwambia.
Maneno ya unabii ya Owuor hiyo, hata kuna watu wengi wamejiita unabii, sijui mnabii Wanyonyi, sijui nani. Tumesikia mambo mingi. Yesu wa Tongaren. So hiyo ni mambo yake, anataka kumake tu history yake, tumemzoea. Sio hiyo peke yake ndio anataka kuongea.
Kenya tumekuwa na prophet wengi, eh? Na prophecy hapa Kenya kwa kuhubiri Injili imekuwa ni biashara. So Owuor yeye kusema hivyo, yeye anataka watu wa kwenda waseme utuombee. So mimi sikubaliani na yeye. So yeye hiyo maneno ya dunia inaisha, hii haiwezi fanyika. Wakati dunia itaisha ni wewe mwenyewe utakufa na utaenda kwa mchanga. Eh? Hiyo ndio wakati dunia itaisha.
Kwa kweli nataka kusema tumefika ile wakati wa end times, the eschatology times. These end times imeandikwa kwa Bible. When you refer to the book of Revelations, wanasema so many kingdoms will rise and so many prophets will claim themselves that I am the one who has been sent by God to come and save you from this world. Saa hii ukiangalia makanisa zimejengwa kila mahali. Ukitoka tuseme kama hapa kupiga hatua tatu nne, unapata kanisa nyingine imejengwa hapo, tena kanisa nyingine, tena kanisa nyingine. Na kitu chenye nataka kuambia nyinyi, huu ndio ile wakati wenye ulikuwa umesemwa kwa Biblia, ni ile wakati wenye dunia kuisha. Don't believe in Prophet Owuor. He is just a normal human being like you. Before the missionaries came to the world, to this Africa, mababu zetu walikuwa wanaomba, unakuta Wagikuyu walikuwa wanaomba wakiface hiyo mlima Kenya, na walikuwa wanapata vitu zenye walikuwa wanaziombea. Kama ni mvua zilikuwa zinakuja, kama ni mimea zilikuwa zinamea vizuri. Lakini saa hii mtu anachipuka tu na anakwambia ati masaa imefika, dunia inaisha mwezi ujao. We have seen so many lies like this. Msidanganywe na msiamini. Wewe omba Mwenyezi Mungu wako na huo ndio ukubaliane na yeye.